Tuna hiki kiwanda cha karanga ni dream kwa kweli, ni ndoto ya taifa kwamba kiwanda hiki kikamilike, na tunaamini kiwanda hiki kikamilika kitakuwa ni kiwanda cha mfano ndani ya East Africa, lakini ndani ya SADC, naamini hata ndani ya bara la Afrika. Tukifanya vizuri kinaweza kuwa kiwanda kizuri cha mfano. Kwa hiyo kuna kila haja ya kuhakikisha kwamba tunajitahidi kufikia malengo, na ndio maana naendelea kusema nitakuwa king'ang'anizi mimi, katibu mkuu wangu, mpaka kiwanda hiki tuone mwisho wake ni nini na tuhakikishe kwamba kimeanza kufanya kazi. Lot 1 nadhani tumevutana, tumeimaliza vizuri, lakini lot 2 nafikiri bado tuna shida. Sasa kwa sababu tuna shida, ni lazima tukubaliane tuongeze nguvu kuhakikisha kwamba lot 2 nayo inaenda kwa spidi na ikamilike kwa wakati. Ni lazima project iendane na mpango kazi na ianze kwa wakati uliokusudiwa. Kwa hiyo kikubwa cha kufanya hapa, jambo la kwanza ambalo katibu mkuu mimi ni kuombe sana kuona kama mkataba wetu na wabia wote ambao wanashughulika na projekti hii unaenda kama tulivyopanga. Iwe ni suppliers wa mashine waende kwa wakati tuliojipangia, iwe ni consultant asimamie kama inavyotakiwa, iwe ni contractor afanye kazi yake kama inavyotakiwa. CEO na yeye tayari ameshaanza kuwa na watumishi hapa. Kwa hiyo watumishi wameanza kuwepo kwenye eneo la mradi. Kwa hiyo ni lazima kujua majukumu yao na utaratibu wao. Kama ni masuala ya training yafanyike kuzingatia mahitaji tunayo yataka. Kwa hiyo kila kitu kiende pa yale ambayo tulikuwa tunafikiri mkataba ulivyo na sura nzima ya project kama ilivyo. Katibu mkuu, utakuwa na kazi kubwa ya kuyaangalia hayo yote na tuweze kufikia hii dream yetu ya kuwa na kiwanda hiki kikubwa cha bidhaa za ngozi. Lakini nimefurahi kuona kwamba maagizo yetu yale ya mwanzo ya kuhakikisha kwamba tunapoendelea na construction tunaanza kutafuta masoko ya bidhaa zitakazozalishwa. Tusisubiri tunaanza production alafu ndipo tunaanza kutafuta masoko. Sasa ripoti ya leo imenifurahisha kwamba angalau kuna effort, hata maduka yameanza kufunguliwa Mwanza, Arusha, Moshi, mtafungua fungueni Dodoma jingine, lakini tumekubaliana hapa next meeting tupate ripoti tumeanza kuexplore namna gani soko la SADC na soko la East Africa, lakini soko la taasisi zetu za ndani ambazo zitatumia zaidi bidhaa hizi. Na tukisema taasisi ni pamoja na taasisi za elimu ikiwepo shule zetu za msingi, shule za sekondari na maeneo ya vyuo na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ripoti pia nadhani watu wa marketing muanze kuifanyia hiyo kazi. Tunataka vitu tangible. Tukitaka hiyo ripoti tuwe na ripoti ambayo unaweza ukaipima, ikapimika na ukaona kabisa kwamba tumefanya kazi ya kutosha. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru PSSSF, wanatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais alilitoa mwaka 2016 mwezi wa 5 kwamba uwekezaji sasa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii uende kwenye maeneo ambayo yatakuwa na tija na yatakuwa na multiplier effect. Na multiplier effect mojawapo ni kuhakikisha kwamba uwekezaji ule utatengeneza ajira pia, lakini utakuza uchumi wa taifa letu. Sasa ule uwekezaji wa huko mwanzo tulikuwa tunaona kabisa mwelekeo wake haukuwa sahihi sana. Kwa hiyo PSSSF nawapongeza kwa sababu mmeshafanya hayo mabadiliko, na juzi nimeshuhudia tu mkipokea tena gawio la bilioni karibu 5 kutoka CRDB. Kwa hiyo unaona sasa tumeanza kuwekeza kwenye maeneo ambayo yana return, lakini yanakuza, yanafanya mfuko pia uwe sustainable.
Kiwanda hiki kina potential kubwa katika kuimarisha uchumi wetu, lakini pia katika kutoa ajira kwa vijana. Lakini si hivyo tu, kama ambavyo mmesikia, serikali ina mpango wa kufikia wafugaji ili kuweza kupata bidhaa za ngozi, kwa maana ya kwamba tunataka kujitosheleza kwa malighafi ya humu humu ndani. Na leo tumekuja tunafarijika na tunapongeza magereza, tunapongeza PSSSF kwa kazi nzuri ambayo inaendelea, na kama mlivyoona 90% ya lot 1 imekamilika, lakini pia tunaanza lot 2. Lakini kikubwa zaidi tunategemea wale wataalamu ambao wanakuja kutoka Italy ambao wanakuja tarehe 20 mwezi huu kuanza kufanya installation kwenye kiwanda. Kwa hiyo tunategemea miezi miwili ijayo sasa tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya ajira za vijana wetu na kiwanda.
Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo mbalimbali akiwa hapa.
Maelekezo ambayo yanapelekea kukamilisha kiwanda hiki kabla ya muda uliopangwa wa Januari 2021. Ni wajibu wetu kama watoa fedha kuhakikisha kwamba mkandarasi hakwami wakati anatekeleza mradi huu na fedha ipatikane kwa wakati, vifaa vyote viwepo site, kiwanda kikamilike kwa wakati. Hivi tunavyozungumza, machines zote zinazohitajika katika kiwanda hiki ziko katika kiwanda, zishawasili, na taratibu za ufungaji wa machines hizi utaanza kufanyika kuanzia tarehe 20 mwezi wa 8. Matarajio yetu kwamba mpaka mwisho wa mwezi wa 9 vifaa vyote katika lot 1 kiwanda hiki cha viatu na bidhaa zake itakuwa tayari, na lot 2 tunayotegemea kukamilika mwisho wa mwaka, mashine zake pia zipo katika kiwanda. Kwa hiyo tunaamini kiwanda hiki kitaenda vizuri na mtarajie wa Tanzania kuwa na bidhaa nzuri za kiwango cha kimataifa kutoka kiwanda hiki cha bidhaa za ngozi na viatu.